Wanangomeni, haleluya, haleluya! Nashukuru sana, naomba tuketi. Naomba pigeni makofi mengi sana kwa Baba Kuhani. Baba, mimi nakushukuru sana kwanza kwa kunialika ili niweze kufika kwa wanafamilia wa Ngomeni na tuweze kuzungumza maneno machache pamoja na kusikiliza neno ambalo umekuja nalo ili sisi tuweze kushiba. Pigeni makofi mengi sana. Sasa hivi ni saa 8, lakini nilimwahidi baba kwamba lazima nitafika. Nilikuwa mbali na nje kidogo ya mji, lakini nikasema lazima nifike kwa familia Ngomeni ili niweze kuungana nanyi kumsifu na kumtukuza Mungu. Baba Kuhani, mimi ni mkuu wa mkoa niliyeteuliwa na Mheshimiwa Rais. Nilete salamu za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, anawapenda na kuwajali. Na watu wengi sana huwa narudia tena kusema, yaepukeni maneno yanayobeza watu waliopewa mamlaka na Mungu mwenyewe. Inawezekana kwa lugha ya kawaida hamtaelewa mamlaka ya rais. Mheshimiwa Rais anaweza kukaa pale Ikulu na akasema sitaki kuona mikesha ya aina yoyote ndani ya jiji la Dar es Salaam na nchi ya Tanzania, iwe ni ile inayohusu Mungu au ile isiyohusu Mungu. Na anaweza kukaa pale Ikulu akasema wala sitaki kuiona makanisa, wala sitaki kuiona misikiti, kama yalivyo baadhi ya mataifa huko duniani. Tumshukuru Mungu kwa sababu rais tuliye naye anaunga mkono juhudi za viongozi wa dini ambao nyakati zote wanatushibisha neno. Kwa hiyo nikisema tufunge na kuomba kuliombea taifa letu, tufunge na kuomba kumwombea rais wetu, tunamaanisha huo mguso ambao leo tunapata neema kukutana na kuhani katika madhabahu hii ya Ngomeni, kwa sababu ni kibali kilichotolewa na Mheshimiwa Rais kupitia Mungu tunayemwamini.